Wanawake ni kufaana, wanawake ni kufaana. Haya ni maneno ya Dina anamwambia Sara. Walikuwa jikoni kwa nyumba ya Sara. Kiini ni kwamba Sara alikuwa akishukuru Dina kwa kuitikia wito wake wa kuja kumsaidia nyumbani. Katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, wanawake wamepewa kipaumbele katika ujenzi wa jamii mpya. Mwanzo tunaona kwa mfano kutokana na kuwaajiri watu ili kusaidia mambo ya kule nyumbani. Kwa mfano tunamuona Neema, tunaona kutokana na mazungumzo baina ya Yona na Sara. Sara anasema kwamba Neema alituajiria wafanyakazi kutusaidia. Mfanyakazi wa kwanza akaondoka kwa sababu hakuwa mwaminifu, na mwingine alikuwa ameondoka kwa sababu alidai kuwa kazi ni nyingi. Tunaona mwanamke akileta mabadiliko kwa kuhakikisha kwamba wazazi wake wana maisha bora kuliko kujifanyia, kuna mtu wa kuwafanyia. Pia tunaona Neema anapomwajiri Bella kumsaidia kazi za nyumbani kama kuosha vyombo na kadhalika, ameweza kuleta mabadiliko yenye manufaa, kwani hawa watu watapata pesa na licha ya kwamba wanapeana huduma na huduma hizi wanazifaidi watu. Tunaona Neema amesawiriwa kama mwanamke ambaye amewasaidia wanuna wake. Tunaambiwa kwamba kutokana na maongezi baina ya Sara na Yona, Sara anasema kwamba leo hali ni tofauti na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa wasahau ndugu zao, hutupa jongoo na mti wake. Hivi alikuwa na moyo mzuri kwa sababu aliweza kumsomesha Asna na kupitia kwake mumewe kuweza kumlipia karo Salome katika tangu shule ya upili hadi chuo kikuu. Tatu, tutamuona Neema kama mwanamke anayegharamia matibabu ya mamake anayeugua maradhi ya moyo na kupelekea mabadiliko kama vile kupona. Anamchukua hospitali nzuri ambayo hata wauguzi wana mlahaka mwema na wagonjwa ni safi na kadhalika. Mwanamke kama vile Neema ametumiwa kuleta mabadiliko yenye manufaa haswa katika elimu ya Lemi, kwani anamsaidia kufanya kazi ya shuleni, anamwonyesha ile homework, hivyo kuleta ushirikiano katika ndoa kuliko mtu mmoja kuwajibika. Mhusika kama Sara ametumiwa kuleta ujenzi wa jamii mpya kwa sababu anamshawishi Yona kuwa la muhimu ni kwamba waweze kuwabariki watoto wao ambao ni Asna, Salome na Neema. Na mhusika Dina tunaona mabadiliko yenye manufaa, kwani alikuwa akimsaidia Sara mwanzo katika kukata tikiti ili aweze kwenda hospitalini. Pia kutokana na ujirani mwema ambao walikuwa nao, kila wakati ambapo angeitwa angeitikia wito kwa haraka ili kuja kumsaidia Sara kule nyumbani. Anachangia maudhui ya ujenzi wa jamii mpya kupitia ushauri.
Anapomwambia Sara kwamba Mola amesharidhia dada yangu. Hivyo tunaona akimpa matumaini kuwa atapona. Pia ametumiwa kumulika taasubi ya kiume, hivi kwamba kulingana na mila na desturi zao, mwanaume hakuwa aingie jikoni, eh. Kazi zote za nyumbani huwa ni jukumu la mwanamke, lakini tunaona hili likibadilika. Pia tunaona mabadiliko yanayojitokeza, kwa mfano, Neema anaponunuliwa gari na Bunju analitumia kwa ajili ya usafiri kutoka jijini kuelekea kijijini, haswa kumchukua mamake kliniki kule mjini na kisha kumregesha nyumbani kule kijijini. Kusumbukana na magari na au tuseme vuta ni kuvute za usafiri wa umma. Matumizi ya falsafa haswa yanadhihirika kutokana na Sara. Kwa mfano, wakiwa na Neema kwenye sebule ukumbi, tunaona kwamba Sara anasema watu watapunjwa kweli kweli kutokana na kuuziwa bidhaa kwa bei ya juu. Neema anamwambia ni kama anafanya mzaha. Lakini Sara anamwambia kwamba muungwana hununa moyoni si usoni. Hivyo tunaona falsafa kwamba wangwana huweza kununa moyoni lakini si usoni. Na hili limetumika kuleta mabadiliko, kwani falsafa hiyo inahimiza uvumilivu. Ndiposa hata tunaona mtu kama Sara, kulingana na Kiwa, anasema kuwa nilimuona akitoka kliniki mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri. Alafu pia kuna kwingine, pamoja na tabasamu zake, ninajua amepitia mtihani kama familia yote ile, ila kila nikikutana naye uso wake umejaa tabasamu, hata hivi akiwa mgonjwa. Kwa tunaona kuna falsafa inayoleta mabadiliko. Tunajua kwamba ikiwa mtu anatabasamu pia wengine pia huchukua zile nguvu na kutabasamu maishani kuliko kukasirika au kununa. Na uzinduzi tunaona kutoka hili likitokana na maongezi baina ya Sara na Neema kule kwake Neema. Sara anaposema, wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo yaja hadi tumekuwa watu wazima, tukajaliwa watoto na hawa watoto nao sasa wameenda zao, wala hamna kubwa lisilo lililofanyika. Kama lipo hilo kubwa ni hizo ahadi kubwa kubwa, hayaji wakati wa uhai wetu. Tunakatishwa tamaa na hao watuletea hao na hao, tungeajuaje? Kwa tunaona kutokana na siasa za uongo tunadokezewa kwamba jamii inafaa igeuke. Kuelekea mwisho wa tamthilia, naona Neema akiwa bado na mazungumzo na mamake kule kijijini. Neema anasema, tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu umeendelea, lakini sisi tunausindikiza tu. Tunasubiri uzalishe, sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna, lakini sisi hapa tupo pale pale.
Kwenye hujuma na kuchimbana, kwenye ugomvi na mivutano, kwenye chuki na uhasama wa kitoto, kwenye tembo na gumzo lisiloisha, penye ujimvi na kusutana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzalisha ya kutumiwa na ulimwengu mzima, na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma, azma ya kujiendeleza. Hivi tunaona wanawake wanatumiwa badala ya kuchimbana. Tunaona mtu kama Sara hapendi udaku, bali anataka watu waweze kushirikiana kwa umoja ili waweze kuleta maendeleo katika familia na jamii nzima. Pia kuna mafunzo jinsi ya kuishi. Kwa mfano, Sara anasema kwamba marehemu mamake alizoea kuambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu. Hivyo basi pale tunamwona akimshawishi Neema asifanye hofu kutokana na kazi nyingi inayoachiwa mwanamke, bali aweze kujisatiti na mwishowe ataona mazao. Pia tunamuona Neema anapotokwa na machozi, Sara anamwambia aweze kushukuru, usilie mama, shukuru. Hivyo anampa wosia jinsi ya kuishi. Basi asichoke kuwatendea kila analoweza. Ndiposa tunaona Neema anasikitika kwamba mwanawe hajaweza kuchukuliwa out. Ongelesha hadhira, yani imetumia ile mbinu ya kando. Anasema siku nyingi maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto out, mambo yamekuwa mengi, hujui ushike lipi uache lipi. Kuna kuvumilia. Kwa mfano, Sara anavumilia lindi la mashaka linalotokana na ulevi wa mume wake Yona hadi mwishowe anavumilia, anamsaidia mumewe, wanachukua watoto shuleni. Mfano, kulingana na Yona anasema kwamba alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba, yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Na uwajibikaji na katika malezi. Kwa mfano, Sara anapong'amua kuwa watoto si nguo za kutungua, ilibidi ajue namna ya kuishi na mlevi wake. Ikawa hadi wanazungushiana mizaha kuhusu hili ambalo awali karibu liwaponze roho. Tunaona pale kuna mabadiliko, badala ya chombo kuingia mrama, tunaona kwamba kuna ustahamilifu. Kwa mfano, Sara anamwambia Neema kuwa aliweza kustahimili ndiposa hata wakapata elimu. Anamwambia, leo ungekuwa unanilaumu kwa kukosa stahamala, kwa kuyaharibu maisha yako kwa kukukosesha elimu. Ungekuwa unazimezea mate fanaka za wengine, labda machungu, labda matamu. Japo sikujaliwa watoto wa kiume, nilitaka sana mpate yale ambayo wangepata hawa watoto wa kiume. Kwangu mimi huo ndio ushindani. Japo nilipungukiwa na mengi niliyoyatamani. Nilitaka nyinyi mwote mbawa mpae juu na kuitazama dunia kutoka kule juu kwa niaba yangu. Stahamala yangu haikuniletea hasara mwanangu. Hivyo basi tunaona pale kulikuwa na maono ya wanawake. Kupitia kwa maono na stahamala, basi wanaweza kuleta mabadiliko kama vile kupata watoto ambao ni mbegu nzuri, wamesoma. Na hivyo basi wanaweza kuona dunia Kwa mfano mtoto kama Salome alikuwa amepata first class honors, hivyo akaweza kwenda ughaibuni na hivyo anaweza kuiona dunia. Sara kuruhusu watoto wake waende shuleni kumesaidia kuleta mabadiliko hivi kwamba mwanamke sio lazima tena ategemee mfuko wa mwanaume. Kwa mfano tunaona katika maisha ya Neema, kwa sababu alikuwa amefundishwa, anaachiwa pesa zake aweze kuzitumia atakavyo. Hivyo inaleta mabadiliko katika kuleta kusarifu hela. Na tunaona pia akitumia zile pesa zake kupamba chumba. Mabadiliko kwamba kwa mfano kutokana na maongezi ya Luka wakiwa na wazee Beni na Yona, anasema mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa, nani huyu anaingia humu kwa sisi kina Yahe na kulikubalia gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nikamuona mtoto wetu Neema ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako ninawaambia watu tuna simba wa kike anaye nguruma. Kwa tunaona kwamba kuna mabadiliko kwamba kutokana na mwanamke kama Neema, mahali ambapo kulikuwa na umaskini, sasa angalau kuna utajiri mdogo, hata gari linaweza kufika kule. Sekta ya uzazi tunaona kwamba wanawake pia wanajitahidi. Kwa mfano Bella anamwambia Neema kuwa mimi nimeishi kufanya kazi siwaoni wanangu mpaka wamepevuka wakawa watu wazima, na leo wote wana makwao. Dunia ya leo si kama ya zamani, mambo mengi yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha. Inasaidia kumtia Neema tumaini licha ya kwamba ulezi wa kisasa pata kwamba mwanamke yu kazini wakati wote, angalau anaweza kuwaona watoto, anafaa kushukuru kwa kupata kibarua na kuwa na hela zake. Kutokana na elimu tunamwona mtu kama Asna akikataa ndoa ambazo hazina matumaini. Inaleta mabadiliko katika jamii, isije ikawa ni kupata tu mtu mchumba kwa kupata. Na hekima tunaona Neema akipata mabadiliko hata ya kifikra na kimtazamo kuhusiana na kujukumika kwa Bunju. Licha ya kwamba Bunju ana upungufu wake, basi bado kumthamini. Kwa mfano namwambia Neema anajisemea kuwa Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Haya ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Anasema mwenye macho ambiwi tazama, kweli iliyoje. Japo hutokea wakati tukalalamika, nafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Hivyo tunaona mabadiliko ya mtazamo, kwani aliweza kumsaidia katika ile ajali, anamfanyia mpango wa Flying Doctors, analipia kila kitu, kila kitu. Mtu atakosaje kuwa zawadi kwako? Mke amejitahidi kupinga utamaduni potovu, na hili tunaliona kutokana na Dina, Asna na Neema. Ambao wanaona kwamba mtu kama Neema anamuuliza Sara mbona babake alishinda Akiwakemea, akiwainulia mkwaju na kadhalika. Inasaidia kuleta mabadiliko kwa sababu tunaona hivi sasa mwishowe Yona ameng'amua madhara ya kumchapa mkewe, maana maradhi yamemwingia na mwishowe anaomba msamaha. Kwa kuna mabadiliko na tunaona jamii mpya ikijengwa. Na kutokana na kule kuongeleshwa na Sara, tunaona baadaye kuna mwamano mzuri baina ya Yona na Neema, wanaweza kuongea kwa sababu sasa Neema anamwangalia Yona kwa njia tofauti, hivyo kwamba hata anashukuru kwa kuwalea hadi wakawa watu wazima. Na tunaona mabadiliko pale. Tunaona mtu kama Dina ameweza kujizatiti katika kuwalea wanawake na hivyo kujikwamua kutoka hali ya umaskini kwa kiasi fulani. Ameweza kujikwamua kutoka uchochole. Na kutokana na uongozi wake tunaona kuna mabadiliko hata katika kijiji chao. Pia tunaona mwanamke kuchangia katika maamuzi muhimu kama vile shule ambayo mtoto ataenda. Hili linasaidia katika kuleta mabadiliko yenye manufaa, kwa mfano watoto kupata elimu bora, ilhali kitambo watoto hawakuwa wanasomeshwa haswa wa kike. Lakini tunaona kupitia mtu kama Neema, Mina anaenda shule nzuri, nao Salome na kadhalika. Pishi ya Asna, tunaona kwamba anajitahidi licha ya kwamba ni mvivu, amejitahidi ili kuleta mabadiliko kwa kuhakikisha kwamba mamake ameshiba. Kuliko kunywa chai ya rangi ambayo wameizoea, siku hii angalau alipika chakula kizuri. Hadi kwamba Sara anauliza, unavyopika vizuri hivi, unasubiri nini? Sasa yeye anataka mtoto mjukuu kabla maisha yampe kisogo.